Sio msafi. Pia tabia ya mtu itaonekana kuwa ni mbaya kwa sababu ya uchafu. Mfano, mtu mkarimu, hii tabia ya ukarimu ni tabia nzuri, lakini mtu akitoa kitu hutoa kwa mkono wa kushoto, au akitoa kitu humsema vibaya yule aliyempa. Mfano, anamwambia tumia akili, usipende vya bure, kwa uchafu huu hataonekana mkarimu tena. Mtume akaendelea kusema katika sehemu ya pili, fatanadhafu, basi jisafisheni. Kuna siri gani Mtume kusema fatanadhafu na wakati misamiati inayofahamisha usafi ipo mingi? Kwa nini Mtume hakusema fatazaku? Kwa nini Mtume hakusema fatataharu? Siri yake angesema fatazaku, ungekuwa unaonesha usafi wa nafsi tu, na angesema fatataharu, ungekuwa unaonesha usafi wa sheria tu. Kwa hiyo maana ya fatanadhafu, jisafisheni kila aina ya usafi, iwe nadhafatul lisani, usafi wa ulimi, nadhafatul qalbi, usafi wa moyo, nadhafatul jismi, usafi wa mwili, nadhafatul ruhi, usafi wa roho, nadhafatu biati, usafi wa mazingira, nadhafatu batni, usafi wa tumbo, nadhafatu lisani, usafi wa ulimi. Maana yake ni mtu kutokuwa na maneno mabaya, mfano kutukana, kusengenya na maneno ya kukatisha tamaa. Nadhafatu kalbi, usafi wa moyo. Maana yake ni tafsiri ya upendo na huruma alionayo mtu kwa kushirikiana na wenzake, kusaidiana na kuwa mwepesi kusamehe.